الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في عبادته ولا في ملكه، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا مصطفى محمد هو رسول الله لجميع الخلق، ويجب طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله سبحانه وتعالى وأحبني الناس. فقال صلى الله عليه وسلم: ازهد الدنيا يحبك الله تبارك وتعالى، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. Watukufu wa Islam, atukuke Allah tabaraka wa taala, yeye Allah mwenye kupana uhai na yeye Allah anayefisha waja wake, Allah anayeruzuku bila kubagua kwa wale wanaomwamini na kumcha na kwa wale wasiomwamini na kumkufuru. Ama ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia siku ya leo tuweze kuingia katika unwani, tuweze kuingia katika point ambayo tunaenda itafuta katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Huu ni sahaba wa Mtume Sahl ibn Sa'd as-Sa'di radhiyallahu anhu qala, anatusimulia huyu sahaba wa Mtume anasema, jaa rajulun, kwamba alikuja mtu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mpaka akamfikia mtukufu wa umma Muhammad ibn Abdullah, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, dullani ala amalin, nifunze juu ya matendo, nielekeze, nionyeshe matendo ambayo matendo hayo idha amiltu, ikiwa mimi nitayatekeleza, ikiwa matendo hayo nitayafanya, Nikifanya matendo hayo Mwenyezi Mungu atanipenda kwa ajili ya matendo hayo kama nitayafanya. Lakini pamoja na hayo, ahabbani nnas, na watu wanipende kupitia matendo hayo. Huyu ni sahaba wa Mtume anatafuta mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, baba yangu uliyelala, mama yangu uliyelala, amka, niazime masikio ya roho tusikie vipi tuyatafute mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anamjibu huyu sahaba wake, anamwambia izada dunya, ipe dunia mgongo. Jambo la mwanzo Mtume anamwambia ipe dunia mgongo, yuhibbuka Allah, atakupenda Allah tabaraka wa taala. Wazhada fima inda nnas yuhibbuka nnas, na vilivyokuwemo katika dunia hii kwa watu vipe mgongo, hao watu hao watakupenda. Hii ni siri ya kwanza anayotoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ili uyapate mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, ni lazima uipe hii dunia mgongo, kwa sababu dunia tusipoipa mgongo, tukaichukulia kwa mikono miwili, tukaibebelea dunia kana kwamba ni ya kwetu, wallahi tumeangamia, tumeangukia pua, sababu Allah ameinyima thamani. Allah anaipigia dunia mfano, anasema wadrib lahum mathala alhayati dunya, na wapigia mfano wa maisha haya ya dunia, kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allah ala kulli shay'in muqtadira. Allah anatupigia mfano wa dunia kwamba hayo maisha ya dunia mfano wake ni kama maji tunayoyateremsha kutoka mbinguni. Hayo maji hayo yanateremka yanachanganya na mimea iliyokuwepo katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya kuchanganya na mimea, mkaiona ile mimea inanyauka, inapeperushwa na upepo, kisha ikawa mabua, haina lolote tena ile mimea. Allah anailinganisha, analinganisha maisha haya ya dunia tuliyokuwa nayo sawa sawa na hiyo mimea hiyo aliyosema kuwa haina thamani yoyote. Vipi unaikimbilia dunia? Vipi unaipambania dunia ili ikufikishe wapi? Lakini kitu kikubwa kinachowafanya wanadamu wakimbilie dunia, wakimbie kuitafuta, waivae dunia kana kwamba wao ndio walioiumba, si kingine ibadallah, ni kile alichokisema Allah tabaraka wa taala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, hizo mali mnazozisimamia nyinyi na hao watoto mnaowasumbukia nyinyi, zinatul hayati dunya, hayo ni mapambo, ni mapendezesho tu ya uhai wa dunia. Walbaqiyatu salihat, lakini mema yanayobaki khairun inda rabbika, hayo ndiyo bora mbele ya Mola wako. Hayo mema ambayo utayabakiza nyuma, unakimbilia mali na watoto, unaiacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Yayo mema hayo ambayo umeyapuuzia, watukufu wa Islam, hayo ndiyo ambayo ni kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Thawaban khairun wa amala, malipo bora na matumaini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ndugu zangu Waislamu, japo tunakimbilia dunia, japo tunapambana, japo tutatumia nguvu za kiasi gani ili tuweze kuikusanya hii dunia, wallahi tunatesekea bure, tunachokea bure. Dunia, Mtume anamuhusia sahaba yake, ipe hii dunia mgongo. Hiyo ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kukupenda, na zile shubuhati zote zinazopatikana katika macho ya wanadamu zipe mgongo pia. Wanadamu hawa watakupenda. Utakapopendwa na hawa wanadamu, ni moja katika Njia za mafanikio unayoyapata kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Abshiru wa amilu ma yasirrukum, pokeeni bishara na mtarajie yatakayo kufurahisheni. Asema hivi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, fa wallah mal faqara akhsha alaykum, Mtume anaapa kwa jina la Allah kwamba sikuofeeni, sikuogopeeni nyinyi ufakiri, walakini akhsha an tubsata dunya, ninachokuhofeeni nyinyi waja wa Allah, akhsha an tubsata dunya alaikum, isifunguliwi dunia kwenu nyinyi waja wa Allah. Hilo ndilo analohofea Mtume wa Allah, juu yake rehma na amani zende. Anasema mimi sikuogopeeni nyinyi ufukara, lakini hofu yangu kwenu, ninaogopa isifunguliwi dunia kwenu, sababu ameelewa dunia ikifunguliwa kwetu ni madhara. Hii dunia kama itafunguliwa kwetu kama vile ilivyofunguliwa kwa wale waliokuwa kabla yetu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, matokeo ni yapi? Matokeo ya kufunguliwa dunia waja wa Allah ni yapi? Kwa wale ambao usiku na mchana wanakesha, wanapambana, wanaitafuta dunia, Allah akikufungulia dunia matokeo ni yapi? Fatanafisuha kama tanafisuhu, mutashindishana kwa hii dunia kama vile walivyoshindishana wale waliokuwa kabla yenu. Mtashindishana kwa kujenga, mtashindishana kwa kuvaa vizuri, mtashindishana kwa kutembelea magari mazuri, mtashindishana kwa vipaji vya dunia. Lakini yote haya japo tunayafanya, japo tunayakimbilia, wallahi ni upuuzi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ikiwa sasa tutafunguliwa dunia na tukaingia kushindishana kwa ajili ya dunia, fatahlikakum kama ahlikatuhum, hii dunia itakuangamizeni kama ilivyowaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Ndivyo ndugu zangu Waislamu, ridhika na kile ulichopata kwa Allah tabaraka wa taala. Allah hamdhulumu mja yeyote, anakupa sawa na vile anavyoona kinakuistahiki. Siyo ubabaike, siyo uhangaike kwa kukimbizana na hii dunia. Ibadullah, japo sisi twapigana, twapambana, twasukumana, twafanya husda, chuki, mpaka uchawi unafika katika Uislamu. Yote haya ni kwa ajili ya kuitafuta dunia tusiyoijua. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, tufunze dunia ni nini Allah. Allah anasema sikuchelewesheni waja wangu, i'lamu, tambua, annama alhayatu dunya, hakika huyo uhai wa dunia, laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa nakathurun fil amwal wal aulad. Subhanallah, Allah anatufunza bila kutuchelewesha, anasema i'lam, tambua ewe mwanadamu, annama alhayatu dunya, hakika haya maisha ya dunia mliyokuwa nayo, laibun. Jambo la kwanza Allah anayavua thamani, anakwambia ni mchezo. Walahun, hayo ni upuuzi. Wazinatun, hiyo ni pumbao la kukupotezeni. Watafakhurun bainakum, na kufaharishana nyinyi kwa nyinyi kwa vitu visivyokuwa na faida. Wanakathurun fil amwali wal aulad, Allahu akbar, na kushindishana kwa wingi wa kukusanya mali na watoto. Allah anapiga sasa mfano haya maisha, kamathal ghaithin a'jaba al-kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Hayo maisha hayo ni kama mvua inayowafurahisha wakulima, mazao yake baada ya muda wanaona ni Ndugu zangu Waislamu, yale mazao ambayo yametoka mimea mizuri, baadaye ukaiona inapiga umanjano, inapeperushwa na upepo, yale mazao yanakuwa mabua, hayana faida yoyote. Haya ndiyo maisha ya dunia tunayoyababaikia. Haya ndiyo maisha ya dunia ambayo yanakufanya wewe uweze kuona moto wa Jahannam bila kujitambua, kwa ajili ya kukimbilia jambo ambalo halina faida yoyote. Ndugu zangu Waislamu, sawa na yale mali unazozimiliki, sawa sawa na vyeo ulivyokuwa navyo, nguvu ulizokuwa nazo, vyote anakupa Allah tabaraka wa taala. Huyu Allah aliyekupa mali zake akitaka atakunyang'anya. Huyu Allah aliyekupa uhai akitaka atakunyang'anya. Huyu Allah aliyekupa pumzi ya bure akitaka atakunyang'anya. Utaingia hospitalini kulipa malaki ukinunua na wewe pumzi. Kumbe kipindi bado uko nayo, itumie kumlilia na kumtumikia na kujipendekeza kwake Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, masikitiko makubwa kwa wale ambao baada ya kuona wamemiliki mapesa, tayari wana vyeo, tayari hawa wana nguvu, wao wanaenda kumkufuru Allah. Tusijifananishi na wale waliokuwa kabla yetu. Huyu ni Firaun alayhi la'natullah. Allah anamtuma Nabii Musa, nenda ukamlinganie Firauni. Musa huyu anakuja kumnasihi, anamwambia wa Firaun, hivi kweli hakijafikia kipindi urejee kwake Allahu tabaraka wa taala? Firauni huyu anasema, mimi nirejee kwa Allah vipi? Huyo Mungu wako ana nini zaidi yangu? Huyo Mungu wako anaweza nini kwangu ambalo mimi naweza nikalishindwa hilo ambalo huyo Mungu wako anafanya? Musa anamtangazia mambo matatu. Huyu anataka sasa kupinzana na Allah, anaamsha vita kuonyeshana na Allah nani anaweza kuliko wengine, ni Firauni. Musa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa uhai na ananyang'anya mwanadamu uhai, hivyo ni juu yako wewe kumfuata, kwa sababu hilo hauliwezi. Firauni anamwambia Musa, huoni kama unanishangaza? Hilo ni jambo lizito ambalo mimi siwezi nikaweza kweli, basi acha nikuonyeshe. Huyu ni Firauni anataka kupinzana na Allah, anachukua miongoni mwa wafungwa aliokuwa nao, anawagawa makundi mawili. Kundi la mwanzo, Firauni alayhi laanatullah anawakata vichwa wote, afu anamwambia ewe Musa, hauoni hawa mimi nimewanyima uhai, na nyinyi kundi la pili nendeni na kuacheni huru. Ewe Musa, huoni hawa mimi nawapa uhai? Unanitishia nini kwa huyo Mola wako? Huyu anataka kushindana na Allahu tabaraka wa taala. Musa akatike nguvu, anamwambia huyu Allah anayeshindana naye huyu ameumba pepo na akaumba moto, ili watakao mtii waingie peponi na watakao muasi waingie motoni. Innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadun rasulullah. Watukufu wa Islam, acha kwenda na dunia, acha kwenda sawasawa na matamanivu ya hii dunia, kwa sababu kwenda kwako sawasawa na matamanivu ya hii dunia unaiangamiza nafsi yako, utaendelea kuwa ni mwenye kughafilika. Ibadallah, utaendelea kuwa ni mwenye kupotea katika dunia ya Allah tabaraka wa taala. Hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni, utapotea wewe mwanadamu katika dunia ya Allah mpaka pale ambapo mmoja wenu kifo kitamjia, anamuona Malakal mauti macho kwa yangine, huyu malakal mauti anakuja kuitoa nafsi yangu ili nende kukutana na Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo talalamika, unamlilia Allah, unamtambua sasa Allah, ukipiga kelele unasema rabbi rji'uni, Mola wangu nirejeshe sasa, la'alli a'malu salihan fima taraktu, nije sasa nifanye mema baada ya yale mabaya niliyoacha katika dunia. Huyu ni mwanadamu, ndipo anaona kama sasa kipindi cha kutenda kimeenea, lakini Allah amesema tayari na muda wako umekwisha. Allah analikanusha, kalla innaha kalimatun huwa qailuha, hapana kabisa, haya ni maneno asemaye yeye tu kujifariji. Wa min waraihim barzakhun ila yaumin yub'athuna, nyuma yake kuna pazia, nyuma yake kuna kifuniko kinafunga kabisa mpaka siku atakayofufuliwa kwenda kuonana na Allah tabaraka wa taala. Fa idha nufikha fi sur, basi litakapopulizwa baragumu, fala ansaba bainahum, hakuna tena ujamaa baina yenu, hakuna tena urafiki wala ndugu baina yenu. Yauma idhin wala yatasaalun, siku hiyo wala hakuna tena kuulizana, ni kila mmoja na hali yake, kila mmoja anapambana na ya kwake. Siku ambayo baragumu itapulizwa hakuna kuulizana. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, bila shaka yule ambaye mizani yake itakuwa ni mizito ikaelemea kweli kweli kwa matendo mazuri, faulaika humul muflihun, huyo ndiye aliyefaulu, huyo ndiye aliyeshinda katika vita hii ya dunia. Waman khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu, nyepesi kweli kweli, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ndio wale waliozishika nafsi zao wakaziweka kwenye hasara walipokuwa katika uhai wa dunia. Fi jahannam khalidun, ndani ya moto wa jahannam. Hawa Allah anatoa ahadi watadumu. Tuache kujifariji eti Allah atamsamehe mja wake aliyetoa la ilaha illa Allah. Una uhakika kama yale uliyoyafanya katika dunia hayakuipoteza shahada yako? Kama sina uhakika na hayo, mtafute Allah, mtafute Mola wako. Acha kwenda na hii dunia ndani ya moto wa jahannam. Nyinyi tutadumu, tutadumu wallahi. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Huyu ni Allah analitangaza, kisha baada ya kutuweka ndani ya moto anatangaza sifa ya huo moto, talhaqu wujuhuhum nar wa hum fiha kalihun. Huyo moto utazibabua nyuso zao ambazo walikuwa wakizipendezesha duniani ili waweze kuimiliki dunia. Allah anasema moto utababua nyuso zenu hizo, nanyi mtakuwa na nyuso za kukunjama katika jahannam. Allah anatuhofesha kisha anatuuliza, alam takun ayati tutla alaikum wa kuntum tukadhibun, je, nyinyi mliokuwepo motoni hazikukujieni ishara aya zetu, nanyi pia mkazikanusha mkizipinga huku? Hapo wanalalamika kumlilia Allah, rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin, Mola wetu mlezi, tumezidiwa na maovu katika dunia, tumeenda na maji ya dunia tukazidiwa, nasi tukakuwa katika kaumu, tukakuwa miongoni mwa wale waliopotea. Rabbana akhrijna, ya Rabbi, Mola wetu turejeshe, fiha, uko katika hiyo ardhi tena. Fa in udna fa inna zalimun, ikiwa tutarudi tena kutenda yale maovu, Ni miongoni mwa waliodhulumu. Allah hajali hilo, anaona hivi sasa ndio kipindi cha kurejea kimeenea. Allah anawaambia ikhsau fiha, Allah kwa kishindo chake, ikhsau fiha, tokomea chini ya Jahannam. La ilaha illa Allah. Allah anawaambia ishieni ndani ya Jahannam, wala tukallimun, msinisemeshe tena, sitaki kusikia sauti zenu. Hapo Mtume akalipambanua akatwambia, dunia sijnul mu'min, hii dunia ni jela kwa yule mwenye kumcha Allah, wal jannatul kafir, lakini kwa yule ambaye alimkufuru Allah, hii dunia ni pepo kwake. Anajiacha huru, anajifanya analolitaka, kwa sababu hii ndio pepo yake. Atakapofika mbele ya Allah amue, atambue ni kuingia Jahannam. Lakini yule ambaye alijua kama niko katika jela, natamani kula riba, roho yangu inapenda, Allah ameniziwia, mimi najifunga makamba, sijiachi huru. Kufanya uzinifu, Allah amenifunga makamba, mimi sijiachi huru katika hilo. Natamani kufanya uchawi, Allah amenifunga makamba, mimi siko tayari kujiacha huru katika hilo. Tambua ipo siku Allah tabaraka wa taala atakufungua, atakuacha huru, na hapo ndipo utakapokuwa umekwenda kuingia ndani ya pepo yake Allah tabaraka wa taala. Ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, daa dunia, acha sasa dunia, fa inna dunya laisa laka, wallahi hakika dunia hii siyo ya kwako. Hii dunia kama ulivyoikuta utaiacha. Minha khalaqnakum, ndani ya udongo sisi tumetoka, wa fiha nuidukum, lakini katika udongo huo tutarudia ndani. Kila tunachokila kinatoka chini ya udongo, na baada ya kukila tukashiba, tunakirudisha tena kwenye udongo. Sisi wenyewe tumetokana na udongo, mwisho wetu ni ndani ya udongo. Kwa nini ujipige kifua mja wa Allah? Rudi, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anawafariji wale wenye kumcha na kumtafuta. Ya ayyatuha nafsul almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejeeni kwa Allah mkiwa mumeridhika na huku pia mumeridhiwa. Amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa mikono yetu midhalili mbele yako, waliotutangulia makaburini ya Rabbal Alamin warehemu. Baba zetu waliotutangulia makaburini ya Allah warehemu. Mama zetu waliotutangulia makaburini ya Rabbal Alamin warehemu. Ewe Mwenyezi Mungu, watoto wetu waliotutangulia makaburini warehemu ya Rabbal Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, wanafunzi warahisishie katika milango yao ya elimu. Ewe Mwenyezi Mungu, wafanya biashara warahisishie katika biashara yao, kama riziki zao ziko mbali zijongeze karibu nao. Ewe Mwenyezi Mungu, wagonjwa waondolee maradhi yao. Ewe Mwenyezi Mungu, wenye matatizo ondolee matatizo yao. Ya Rabbal Alamin, wenye dhiki waondolee dhiki zao, wenye kuwa katika hali mbaya waondolee katika hizo hali. Ewe Mwenyezi Mungu, wenye kuwa katika kheri, katika rehema zako wazidishie rehema hizo. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma inna nas'aluka husnul khatima. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhatan qabla al-maut. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qalbana ala dinik. Wa salli allahumma.